Chukua kombe na mwanzoni kabisa mlianza kumng'onga kwamba kachukua wazee, lakini hao wazee ndo wamechukua taji. Unasemaje?
Unajua kuna mashabiki ambao hawafahamu mpira, alafu wanaongea sana opinion kuliko fact ya mpira. Ni lazima kwanza mpinzani wako umheshimu, kwamba unaangalia msimu uliokwisha alikuwa na performance gani, msimu uliokwisha head to head nilikutana naye alinifanya nini. Kwa hiyo kuna muda lazima uheshimu mpira na pia umheshimu mpinzani. Hiyo ni desturi ya mpira, na hata makocha wetu wa vilabu viwili huwa wanaheshimiana. Unaposikia mtu yuko kwenye press lazima anaongelea jinsi gani anaenda kukabiliana na mpinzani wake. Mimi sijaona mchezaji mzee Yanga ambaye labda wamemsajili mtu. Kama kuna shabiki ambaye mfia timu huwa ndo anapenda kuongea hivyo, lakini mimi naamini usajili wa Yanga wamewachukua wachezaji kwanza, usajili ambao ni bora, wamembakisha kocha ambaye ana project yake ndani ya Yanga, si ndivyo? Wameenda kuwachukua wachezaji ambao wameshaishi Tanzania zaidi ya misimu minne mitano, kila mmoja mmoja zaidi ya muda. Tumemchukua Duke Abuya ana miaka 2, umesikia? Tumekuja kumchukua Dube ana misimu 4 Azam FC, Chama ana misimu 5 Simba, si ndivyo? Jean Baleke ana misimu 3 Simba miwili, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience na ligi. Kwa hiyo mtu anapokuja front na kusema kwamba Yanga wamesajili wazee, no, sio fair. Lazima mtu uongee mpira, usipende kuongea opinion, yani mahaba ya kuongea kwamba mimi timu hii naifia naongea hivi. No, ongea fact ya mpira na kila mtu atakuelewa. Naam.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba wewe umekubali kwamba msimu huu kombe hamna.
Mimi leo nimeshaliongea kabla timu haija hata iko Misri. Si ndivyo? Nimeongea kauli yangu na sitoifuta. Na tuombe tu uzima. Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Mwezi wa 5 nafikiri ndio mwisho wa ligi. Sio mbali. Mwenyezi Mungu kama tupa uhai. Nimewaambia wana Simba, kwa Simba hii tusitegemee ubingwa. Ila tuendelee kuisapoti. Vijana wapo wanaonekana kabisa kwamba muunganiko hawana, ila wanahitaji kweli mpira wanaupenda na wanautaka, kwa sababu age yao ni ndogo, na kama wataingia kwenye mifumo ya kocha mapema, ina maana tuna uwezo sisi ya kufanya vizuri ndani ya misimu 5 hata 4 mfululizo, kwa sababu wana age ndogo, sivyo? Wa karia yao wengi wanahitaji kucheza na wanautaka mpira. Tumeangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza mechi ya dabi, wamecheza mpira mzuri sana, lakini wakaja wakakata upepo kabisa kipindi cha pili. Yote kwa yote bado timu haina muunganiko. Tumwachie kocha. Mimi najua kocha Fadlu Davids ana uwezo wa kuweza kumaintain kikosi chake na kikafanya vizuri.
Ukisema muendelee kusubiri mtaweza, kwa sababu umesubiri misimu mitatu na mashabiki wanalalamika. Mko tayari kuendelea kusubiri?
Hiyo ndo maana mimi nawaambia mashabiki na watengeneza kisaikolojia, kwa sababu mimi na jicho la tatu. Mimi najua mpira brother. Na ndo ukiona hii kuna baadhi ya watu sasa wanajua kweli haya naongea mimi kama nabii. Kwa hiyo yote kwa yote ndo maana nawaambia mashabiki wale wenye mihemko kwamba Simba hii tutafanya hiki, bado ni mapema mno. Tuendelee kuwapa muda. Mimi naamini kabisa hawa wataingia kwenye mfumo na sisi tutaendelea kufaidika. Hii Yanga unayoiona hii, hii Yanga hii unayoiona hii, wamestruggle ndani ya misimu minne. Bakuli tumeona anapitisha juu. Si ndivyo? Yanga hii unayoiona hii walikuwa hawana imani na Karia. Sasa hivi kuna shabiki wa Yanga, kiongozi wa Yanga hawana imani na Karia. Wametulia kwa sababu ya quality ya wachezaji. Kwa kinachohitajika tupate utulivu, ndugu zangu. Tulikuwa tunaona kabisa watu Yanga walikuwa wanataka kuhama ligi. Sisi tunaonewa. Wewe una mchezaji anaitwa Litamu Nchimbi ndio striker. Unamtegemea. Yote kwa yote, hii Simba sisi tunahitaji kuwa na utulivu. Msimu huu tusitarajie makubwa kwenye Simba. Kikubwa tuendelee kuisupport uongozi wetu, tuendelee kuwasupport wachezaji wetu. Kama hivi leo mechi, sikia, mechi jana tumefungwa. Leo hii uwanjani watu wamekuja 27. Kweli ina maana hawa mashabiki wa Simba walikuwa wanaongea nje ya uwanja. Hawana ile kitu kuongea fact. Wanaongea tu kwa mahaba. Lazima mpira uheshimu. Mpira sio mboga unaenda kudondosha chumvi na unga kwa dakika. Lazima tuwe na uvumilivu. Tukiangalia Yanga hii wamepata shida sana, wamestruggle kweli kweli, kwa mtu ambaye anaipenda Yanga na anajua hiki kinachokiongea.
Kwa namna ambavyo umetazama Azam FC, unaiona katika msimu huu ambao unakaribia kwanza?
Mimi Azam kwa kweli mimi sioni kama ina maajabu. Azam shida yao ni hiyo hiyo. Mimi naamini kabisa Azam shida yao ni hiyo hiyo, kwa sababu wachezaji wanajituma, sometime wanajisahau. Wewe angalia wakati wamefunga ile goli la kwanza, Azam kama wakalizika. Yanga, yani Yanga walipokuja kurudisha ile goli, Azam wakatulia, yani kama vile kisaikolojia ikawa hawako vizuri. Pale pale wanajiuliza, wakakutana na timu ambayo inajua kupress, inaanza mashambulizi kwa haraka, wakawekwa chuma cha pili. Ina maana Azam wakawa wameshapoteana. Wanajiuliza kimetokea nini? Wakawekwa chuma cha tatu. Dakika 34 goli zimeshaingia 4.
Azam ana goli moja, Yanga na goli tatu. Yote kwa yote mimi naamini Azam, wachezaji wa Azam wangejaribu kutembezwa.